Katika mazungumzo yaliyofanyika kwenye ukumbi wa makazi ya mtukufu Dr. Sheikh Sultan Mohamed Al-Qasimi mjini Sharjah, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na kiongozi huyo wote kwa pamoja wamesisitiza haja ya kuimarisha uhusiano na ushirikiano uliopo kwa lengo la kuimarisha sekta hizo muhimu za maendeleo. Rais Dr. Shein kwa upande wake amempongeza Dr. Sultan kwa hatua zake za kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha miradi ya maendeleo ukiwemo mradi wa maji. Pamoja na hayo, viongozi hao wamezungumzia jinsi ya kuimarisha uhusiano na ushirikiano katika kuimarisha sekta ya elimu, hasa ikizingatiwa kuwa Sharjah imeweza kupata mafanikio katika sekta hiyo kutokana na kuwa na miundombinu mizuri ya elimu vikiwemo vyuo vikuu. Aidha, Dr. Shein ameeleza haja kwa Sharjah kutoa ushirikiano wake kwa Zanzibar katika sekta ya elimu kupitia Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, jambo ambalo Dr. Sheikh Sultan Mohamed Al-Qasimi ameliunga mkono. Dr. Shein pia ametumia fursa hiyo kumweleza Dr. Sultan hatua zinazoendelea kuchukuliwa na Zanzibar katika kuimarisha sekta ya utalii zikiwemo uhifadhi wa mji mkongwe wa Zanzibar, ambapo tayari serikali imejenga ukuta wa kuzuia athari za maji ya bahari katika eneo la Mizingani kuelekea katika bustani ya Forodhani. Upande wake Dr. Sheikh Sultan naye ameeleza namna Sharjah ilivyokuwa na uhusiano na ushirikiano na Zanzibar kwa muda mrefu, jambo ambalo amehakikishia kuwa ataendeleza na kuliimarisha kwa lengo la manufaa ya pande zote mbili. Dr. Sheikh Sultan pia amemweleza Rais Dr. Shein namna Sharjah ilivyopiga hatua katika sekta ya elimu sambamba na inavyotoa fursa za ufadhili wa masomo na kusisitiza kuwa kuna kila sababu ya Zanzibar nayo ikafaidika na fursa hizo. Aidha, Dr. Sultan amemweleza Dr. Shein fursa mbalimbali za kibiashara zilizopo Sharjah na kusisitiza haja ya kuwepo mashirikiano kati ya pande mbili hizo ili sekta hiyo ilete mafanikio kwa pande zote mbili. Katika kuendeleza na kukuza sekta ya biashara na utalii kati ya nchi mbili hizo, Dr. Sultan amemweleza Rais Dr. Shein kuwa muhimu kuwepo usafiri wa ndege wa moja kwa moja kati ya Zanzibar na Sharjah, na kusisitiza kupitia shirika la ndege la Sharjah atahakikisha analiweka katika vipaumbele katika kukuza uhusiano na ushirikiano uliopo.
We are already I will expedite to whatever you
Okay. Yes. Okay, let's start again.
Right. Thank you.
All right. Thank you.
Jazakallah.
Thank you.
Katika ziara yake mjini Sharjah, Dr. Shein pia amepata fursa ya kutembelea eneo la shughuli za uvuvi la East Fishing Processing LLC liliopo Al Jurf katika eneo la Ajman na kupata maelezo juu ya namna ya eneo hilo lenye kiwanda kikubwa cha kisasa cha samaki, jinsi kinavyosarifu na kuhifadhi samaki pamoja na kuwaweka katika mfumo maalum kwa ajili ya kuuzwa. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo inayolishirikisha kundi la kampuni ya Thompson KV Thomas, amemweleza Rais Dr. Shein namna ya kiwanda hicho kinavyosarifu samaki wa aina mbalimbali wakiwemo kamba kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania. Dr. Shein kwa upande wake amependezewa mno na namna kiwanda hicho kinavyofanya kazi na kutokana na juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika sekta ya uvuvi na viwanda vya samaki pamoja na azma ya kuanzisha kampuni ya uvuvi, Rais Dr. Shein amesisitiza haja ya kuwepo kwa mashirikiano ya pamoja ili Zanzibar ipate kupanua wigo katika sekta hiyo. Kutokana na kiwanda hicho kutumia teknolojia ya kisasa katika usarifu wa samaki aina mbalimbali. Pia soko la ajira limeonekana kuchukua fursa yake kutokana na kuajiri vijana wengine, hatua ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imo katika kupambana na changamoto iliyopo katika suala zima la ajira. Wakati huo huo, Dr. Shein na ujumbe wake akiwemo Mama Mwanamwema Shein wametembelea shamba la ng'ombe wa maziwa la Al-Rawabi, ambapo pia eneo hilo lina viwanda vya vinywaji vya matunda pamoja na bidhaa nyingine zinazotokana na maziwa. Akiwa katika eneo hilo la Al-Rawabi, Dr. Shein amepata maelezo kutoka kwa uongozi wake, ambapo mkuu wa kampuni hiyo inayosimamia shamba hilo Abdallah Elwaisi amemkaribisha Dr. Shein na ujumbe wake wote na kumweleza namna eneo hilo linavyofanya shughuli zake za ufugaji ng'ombe pamoja na uendelezaji wa viwanda vya matunda. Kwa mujibu wa maelezo ya Dr. Ahmed, shamba hilo lina ng'ombe 12,500 ambapo kwa kila ng'ombe mmoja kwa siku hutoa lita 60 za maziwa na kutoa lita 250,000 kwa siku, huku akitumia fursa hiyo kueleza siri ya mafanikio ikiwa ni pamoja na utafiti mkubwa waliofanya kabla ya kuanzisha ufugaji huo. Akimalizia ziara yake katika eneo hilo, Rais Dr. Shein hakikishia uongozi wa Al-Rawabi kuwa Zanzibar itakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mashirikiano yanakuwepo katika sekta hiyo ya ufugaji, ikiwa ni pamoja na kupanua wigo na kujifunza jinsi ya mafanikio hayo yalivyopatikana. Kutoka Sharjah ni mimi.